Natamani uniambie, maana wewe ni moja kati ya kocha ambao umewakochi timu nyingi sana kwenye haya mashindano na pole sana kwa sababu kuna watu walikuwa wanakukataa. How do you feel kwenye haya mashindano ya Samia Cup, kwanza kutoka kwenye timu moja kwenda kwenye timu nyingine?
Mimi sikutoka kwa ajili ya kupenda, ni uwezo. Ni uwezo kwa sababu timu yangu ya kwanza ambayo nilifundisha ni Jitus. Mechi yao ya kwanza walifungwa goli 5, nafikiri goli 5 au 4. Wakanitafuta, bwana njoo tusaidie. Kwa hiyo nikaja mechi ya pili, kwa sababu ile timu ina matatizo mengi kuliko uwezo wangu, tukafungwa 2-1.
Okay. Okay.
Tulikuwa mechi ile ile, Mario akaniona uwezo wangu, akanihamishia Bad Nation. Kwa sasa hivi niko Bad Nation, tumeingia robo finali, pointi 9, tunaongoza kundi na ndio timu iliyofunga magoli mengi zaidi kwenye mashindano haya ya Samia Cup.
Okay. Okay. Hivi unaisemaje hali ya kutoka wewe akaingizwa Wema kama kocha kwenye timu ambayo ulikuwa unaisimamia?
Sasa ile si sikio la kufa. Wale Jitus ni sikio la kufa. Kwa hata tulikuwa tunajua mwisho wao utakuwa wapi. Ndio timu pekee imetoa, nafikiri wao na Crown ndio timu imetoka kwa aibu kwa mashindano haya.
Okay. Sawa. Hey Turupa, pole sana.
Yes. Asante sana.
Pole sana.
Asante sana.
Pole sana. Ndio ukubwa tu.
Mbona leo sijaziona zile mbwembwe ambazo tulikuwa tukizoea kuziona?
Alikuja kama Diego Simeone. Anaondoka kama nani kocha Manchester aliyofukuzwa, nani yule kipala yule? Ten Hag. Alikuja kama Simeone,
Pole sana.
Asante sana.
aondoka kama Ten Hag.
Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba Clouds tumeshatoka.
Lakini mbona Ziza amekimbia hili swali?
Hapo sasa.
Ziza, mbona wamelikimbia hili swali hewani?
Ziza. Hiyo nimeielewa.
Bwana, mimi nilikuwa na mshawishi hapa James Patupa.
Mimi mtu mzima.
Of course ni miongoni mwa watu walioleta chachu kwenye michuano hii. Unajua kila mtu ana flavor yake na taste yake.
Okay.
Kwenye upande huu wa Clouds in terms of ukocha, Tupatupa ameleta vibe tofauti kabisa. Alikuwa anakuja, anahamasisha, anashangilia vizuri. Anasema kocha wengine tulikuwa tunamtazama Tupatupa anakujaje kwenye mechi, alikuwa na creativity zake. Sasa bahati mbaya ametoka. Alikuwa ni kocha mzuri mwenye timu mbovu.
Oh, au kocha mzuri mwenye timu mbovu.
Kwa hiyo nilikuwa namshawishi hapa aje Bad Nation niingie naye mimi kwenye mechi ya robo finali. Ananiambia ameumbwa kwa ajili ya Clouds.
Oh.
Hawezi kuhama tena. Lakini miongoni mwa watu ambao mashindano yatamiss James Tupatupa. Yaani hii Samia Cup itamiss sana James Tupatupa.
Wow. Hata hama kama wewe ambavyo umehama timu moja kwenda timu nyingine tu.
Amekataa, ndio nilikuwa nampa mbinu tu, ahame njoo huku.
Eti kweli utaki?
Yeah. Kwa sababu mwisho wa siku hata Ally Kamwe leo ukimwambia atoke Young Africans kwa haraka haraka, ana muda, atakuomba muda kwanza afikirie anapoenda huko pakoje na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndo kama hivyo, ni sehemu ya mchezo imetokea, tumefungwa, tumepoteza, tunaangalia kinachotokea mbele. Tutawasupport watu ambao wamebaki kwenye mashindano, na nashukuru sana ndugu yangu kwa kitendo cha kuniwekea maua yangu. Nimekuwa na creativity na vitu kama hivyo, lakini sasa kilichobaki mimi nitamwangalia Ally Kamwe akiwa na Bad Nation, nitamwangalia GSP, nitawaangalia na wengine waliosalia, tuone mashindano yanaenda vipi.
Finali hapa ni Bad Nation na GSP.
Oh.
Ndio finali.
Tukiwaki hiyo hesabu za tukiwaki hizo.
Kaka, uhakika mimi siwezi kufungwa na Sholo Mwamba kaka. Kamati ya chini mwendo wa singeli mimi. Nitakuwa nimezawilisha wachezaji mpira kaka. Nifungwe na Sholo Mwamba mimi. Sholo Mwamba.
Bana,
Weka mimi awe subiri.
watu waliapia humu.
Kaka sio Sholo Mwamba bwana wewe, bwana wewe. Hebu wewe unanijua vizuri afu unajua Bad mimi nchi hii nawajua wachezaji wasiopungua kama milioni 3 hivi na wafahamu peke yangu. Nashindwa 16 kati yao kumfunga Sholo Mwamba, mimi nishindwe kaka. Na hapa usajili umefunguliwa tena mpya robo finali.
Wewe mechi zako umeshinda zote Bad Nation.
Shida zote tena kwa magoli mengi kaka, 4 kuendelea, 4 5 4. Mimi sishindi goli moja.
Muulize Jitus.
Sasa Sholo Mwamba kweli rafiki yangu ule.
Sholo Mwamba acheze, lakini
Timu yake si nimeiona beki mlipili. Oje, mimi timu yake nimeichunguza mechi mbili mfululizo beki mlipili. Mimi nakwambia tupatupa. Katika robo finali nyepesi Samia Cup ni Bad Nation na Sholo Mwamba. Haitakuwa hata na msimko, tutawapiga mapema tu kipindi cha kwanza. Mimi nakwambia sisi finali mashindano haya watu wajiandae kisaikolojia. Ni Bad Nation na GSP ndio finali. Kama ni watu wa kubeti, anaye mzigo mnauweka wapi?
Mimi Kamwe ndugu yangu na namsapoti kwa namna moja au nyingine.
Okay.
Kwa hiyo kitakachotokea inshallah, lakini mpira kwa namna ninavyofahamu, nimewahi kumshuhudia ndugu yangu huyu huyu akiondoka mara kadhaa. Naona bwana, kama ambavyo kuna baadhi ya watu walitamani
Sasa wewe unatamani mpira kwa level kubwa Sholo Mwamba?
Sholo Mwamba achezi yeye. Sholo Mwamba umeona
Mimi nimeiona timu yake kaka, mimi nimeitazama hivi. Nimeiona mara mbili ikicheza hapa Sholo Mwamba. Ushindi dua nyingi kishenzi yani. Wamefuzu mechi ya mwisho hapa wanataka kumpiga mpaka refa sasa ile timu ile.
Mimi nakwambia kipindi cha kwanza naimaliza mechi hapa na kipindi cha kwanza, shika maneno yangu, utanikumbuka.
Mimi nitakukumbusha.
Sisi tunaanza finali na GSP. Mpaka sasa hivi vijana wangu nawaambia GSP wanacheza hivi, tukabe hivi kwa sababu ya finali.
Mhm.
Sawa, nitawakumbusha.
Sawa Tupa.
Heshimu
Pole sana bwana.
Pole sana.
teknolojia na Mungu.
Heshimu na
Asante sana. Heshimu Mungu na teknolojia. Teknolojia hii itatu.
lakini kwa nini unaniwazia mabaya? Kwa nini teknolojia isikumbuke siku nimechukua ubingwa?
Hapana, mimi najaribu kuwaza kwa namna ambavyo mpira unataka, kwa sababu kuna watu walitamani kufikia mbali, lakini mpira ni kama mimi nitamani kufikia mbali, lakini mpira haukutaka hivyo.
Kama wewe.
Mpira una matokeo yake.
Sio mpira, huwezi kumpanga Shafii na Kiemba sehemu moja kaka. Usisingizie mpira, wewe kocha mbinu zako zimefeli leo.
Kocha, unaambiwa koti yako zito bwana.
Eh bwana, Zito. Ah, pole ndugu yangu.
Jamani kapumzike.
Ndio ukubwa.
Ali, before uondoke, pole kwanza naingilia interview ndugu yangu.
Ndo ukubwa. Mm.
Mimi niko na maswali mawili tu. Kwanza, sisi kama Clouds, hiki ni kipindi ambacho tunafurahishwa na matunda ambayo yanafanywa na watoto wa kike kwenye msimu wa Malkia wa Nguvu. Uliona juzi kati umemjengea nyumba mama bwana.
Yeah.
Yeah.
Hongera sana. Yeye ni malkia wako wa nguvu. Natamani kidogo uniambie kidogo mahusiano yako na mama yako, na kwenye hiki kipindi huwa unawasherehekea vipi wana Malkia wa Nguvu?
Mahusiano ya mimi na mama ni kama ilivyokuwa mtoto mwingine na mama yake.
Mm.
Sidhani kama kuna bondi ambayo ina nguvu duniani kati ya mama na mtoto. Kuna bondi nyingine inazidi hiyo.
Yeah.
Kila mtu atamtaja mama yake kama ni favorite wake kwa sababu ya namna ambavyo unaanza naye mpaka unakuwa naye. Kwa hiyo mimi mtu wangu bora duniani ni bi mkubwa wangu.
Mama.
Okay.
Yes, kwa hiyo hata jasho langu nalovuja, mipango yangu, akili yangu, cha kwanza huwa namfikiria bi mkubwa. Yes.
Ipo kwa mama.
Mm.
Kwa Aziza hapo wakati unafanya interview na ni Pova tuliona yeye,
Aziza bana ilikuwa utani.
Ah.
lakini anyways, lakini hiyo ilikuwa inakuwa kama ni ya pili, ya tatu.
Msenyi bana. Ya tatu.
Mhm.
Tumetoka kwa Feza case juzi kati tu hapo.
Yes.
Really, in reality kabisa, upo kwenye mahusiano na nani una date naye? Kwa sababu naona kama wanakuandika sana na wanawake tofauti.
Afeza anazungumzia sana naona interviews.
Alafu mimi in reality sina mahusiano na binti yote.
For sure.
Mm.
For sure kabisa in reality. Sababu si mtapandisha?
Yeah.
Mm.
Kama yupo si ata comment.
Atakuona.
Aha.
Ataniona muongo, yani atakuwa jimention tu. Mimi mtu hapa sina mahusiano na mtu yoyote yule. Lakini nina marafiki kama akina Aziza ni washikaji zangu na nini, watu ambao tunapiga story na nini.
Mm. Mm.
Lakini kwenye mahusiano sina mahusiano. Mimi kuna malengo niliyoweka afu mahusiano yatafuata baadaye.
Kwa hiyo you're single.
Kabisa. Alafu sio jambo jipya
Nice.
Kwa muda gani?
muda mrefu.
Unaweza share na sisi malengo, kwa sababu si wote vijana inawezekana ukatu inspire.
Yeah.
Malengo yalikuwa ni nini mpaka
Malengo yangu mimi sitaki kuja kumtesa mke wangu kwenye ndoa.
Mm. How?
Nataka yeye atumie upendo wake wote kwangu.
kwenye swala la pesa nini wewe?
Yani siwezi kumuoa mke alafu baadaye mimi na yeye tukaamka usiku tuswali Mungu atupe hela. Mimi nataka nitafute hela, yeye akija kazi yake ni
Mm.
Mswali uhai tu.
kutumia tu. Yeye aniombee mume wangu afya njema.
Oh, I love that.
Ah, umetamani kuwa na mume kama
Nice.
Ah, no.
mimi?
Haya, sasa swali langu la mwisho ni hili hapa.
Okay.
Kwenye huu msimu wa Malkia wa Nguvu, sisi tuko na slogan yetu inasema twende wapi? Duniani.
Duniani.
Sasa huko duniani yanasemekana kwamba TFF wanawapiga sana nyundo hadi wasemaji mnakuwa waoga. Na hii imesemwa na moja kati ya waliokuwa wasemaji wa Yanga, na muongelea Manara juzi tu.
Mm. Mm. Yeah.
Mm.
Lakini pia hapa nyuma kabla ya hiyo kulikuwa kuna zile stories kwamba umefungiwa miaka miwili even though haijatangazwa,
Mm. Mm.
Yeah.
lakini watu wakawa wana post, kila mtu akawa ana post kwamba isifanyike hivyo.
Mm.
Turudishe nyuma kwenye ile miaka miwili, ni kweli ilikuwa kuna hiyo story? Na hili la sasa hivi mnaogopa kufungiwa to the level hamwezi kusema?
Hapana, kwanza kuhusu lile jambo la awali nafikiri nishalielezea vizuri.
Mm.
Ni kweli kesi ilikuwepo na niliitwa kweli kamati ya maadili, lakini hukumu ambayo ilitoka public na watu wakaizungumza haikuwa sahihi.
Mm.
Kwa sababu kamati yenyewe haijatoa hiyo taarifa, TFF hajatoa hiyo taarifa, lakini ni watu tu nafikiri kwenye kutafuta labda content wakaitoa hiyo taarifa ya awali ambayo haikuwa sahihi, ndio maana mpaka leo nipo kazini. Lakini la pili, umezungumza kuhusu wasiwasi wa wasemaji.
Okay.
One of the thing ambao nilikirepresent mbele ya kamati ni angalau itafutwe kanuni ambayo itatuseparate sisi wasemaji na haya matatizo ambayo yanaendelea. Kwa sababu unajua kimsingi unapoajiriwa kuwa msemaji wa taasisi, maana yake wewe ni sauti ya taasisi, ndio?
Mm. Yeah.
Kama sauti ya taasisi, maana yake lazima kamati iwe inajua au TFF au kwenye sheria zao wanajua kwamba ni wakati gani utamtofautisha Ally Kamwe kama mdau wa mpira na wakati gani utamtofautisha Ally Kamwe kama msemaji wa timu.
Mm.
Mimi kama msemaji wa timu nitakuja na ajenda ya club kwamba kitu hiki kiko hivi na hivi na hivi. It's not my position. Ni position ya taasisi, ndio? Sasa kama msemaji sitaki kuzungumza, atakiwa azungumze nani?
Mm.
Position ya taasisi, ndio? Taasisi haifurahishwi na kitu fulani.
Mimi ndo msemaji. Sasa ukiwa unanihukumu mimi, maana yake atakuja mwingine atahukumiwa, atakuja mwingine atahukumiwa.
Yeah.
Kwa hiyo sio kuhusu mimi, niliwaambia ni kuhusu tasnia yenyewe.
Taasisi nzima.
Kwa sababu inavyoelekea huko mbele itakuwa haina maana ya kuwa na position ya msemaji wa taasisi ili hali anaweza akazungumza jambo afu yeye peke yake ndo akaondoka nje ya game, taasisi ikabakia.
Yeah. Yes.
Unaelewa? Lazima kufika hatua watu wajue kwamba ukipokuwa msemaji wa taasisi yako mambo utayazungumza kwa sababu ndio position na wewe ndio umeajiriwa kwa ajili ya kazi hiyo.
Kabakia, yeah.
Yeah.
Umeelewa? Kwa mfano bwana, tunaona kitu fulani kitufurahishi, wewe utakuja mbele.
Mm. Mm.
Bwana, tumeona hapa bwana hali ya mwenendo wa ligi sio nzuri. Atakuwa zungumza nani? Msemaji wa taasisi.
Yeah.
Sasa kwa sababu ya kanuni, kwa hiyo tumetoa mapendekezo yetu na sisi. Kwa hiyo ni kuhusu pia kizazi kitakachokuja huko mbele kwamba lazima bwana hii nafasi ya wasemaji kutengeneza kanuni ambayo sio inatupendelea, lakini iangalie pia na maeneo yetu ya kazi.
Mm. Yeah.
Kuna makosa tunafanya, yes, lakini kuna mambo tunafanya ni mwongozo wa taasisi zetu.
Yeah. Yeah.
Bwana, takiwa iwe hivi.
Mchongo uende hivi.
Sisi hatufurahishwi na hili jambo, mimi ndo msemaji. Sasa nikiongea ukisema msemaji huyu ana mdomo sana, sio mimi, mimi nimeleta matakwa ya
Eh. Sasa
Okay.
taasisi inakuwa isonge mbele.
Ali kama msemaji tulimsikia Manara jana amesema yeye kwa upande, kwa sababu hatumuaddress Manara kama msemaji wa Yanga, amesema yeye anaongea kama mdau. Tulimuelewa vizuri sana jana kama mdau wa mpira. Amesema hatamani kuiona Yanga ikicheza tena game na Simba. Kwanza hata ikitokea wanachama itabidi wachangishe kuhakikisha hilo swali linaenda. Kama msemaji wa Yanga.
Mimi neno langu ni ndogo sana kwenye hilo jambo. Makamu wetu wa rais amezungumza maneno machache sana na nitayarudia hayo tufunge hii interview.
Sawa.
Kuwa makini sana na maji yaliyotulia kaka.
Kuwa makini sana.
Na maji yaliyotulia.
Oh, na maji yaliyotulia. Thank you, Ali.
Clouds 25. Asante kwa ta.
Gen Z for life.